Tukiachana hayo mtazamaji, ni kwamba uhaba wa maji ni changamoto kubwa inayozima ndoto za wanawake katika jamii ya Waborana, kaunti ya Marsabit. Hali hiyo imechangia dhuluma dhidi ya wanawake wanaosafiri mwendo mrefu kutafuta maji. Hii hali ambayo pia imechangia migogoro inayochochewa na kung'ang'ania maji kwenye vyanzo na chemichemi adimu za maji. Boniface Baraza anaangazia kero hiyo katika kaunti ya Marsabit.
Kijiji cha Ildimtu, kaunti ndogo ya Sololo, kinapatikana kilomita 80 kutoka mji wa Marsabit. Eneo hili ni miongoni mwa maeneo ambayo huathirika na kiangazi, hali ambayo hufanya maji kuwa adimu, mifugo wakilazimika kuhamia maeneo mengine kusaka lishe na maji. Hatua hiyo ikisababisha mizozo ya wafugaji kwenye vyanzo vya maji. Akina mama hawa wako kwenye pilikapilika za kutafuta maji, baadhi wakitumia punda, huku wengine wakistahimili makali ya jua na mwendo mrefu wakiwa wamebeba maji.
Tunaenda kilomita 12 ambapo ni mbali sana kuchota maji. Tukirudi tunakuwa tumechoka, tunaumwa na mgongo, tunaumwa na kichwa, hata hatuwezi kufanya kazi zingine za nyumbani, hata kupitikia watoto wetu.
Miilli nu dhukkuba ifirra gad deebinee ciimna.
Kura Bute anasimulia madhila wanayopitia kina mama katika kusaka maji.
Eeluu sun gara.
Na ukiwa njiani tunakumbana na shida mingi. Kama wamama unaweza pata ukienda umebakwa njiani, ukituma mtoto wako msichana hujui kama atarudi ama atabakwa. Alafu pia unapata wamama wajawazito pia wanapoteza mimba zao njiani kwa sababu ya kuchoka.
Kilomita 25 kutoka hapa ni kijiji cha Funan Kumbi. Mambo ni tofauti hapa, kwani dhiki ya kusaka maji haipo. Hii ni kufuatia ujenzi wa mradi huo wa usambazaji maji uliofadhiliwa na Oxfam na Strategies for Northern Development SND.
Sasa tumefurahi sana maana tuko na maji hapa karibu, tunaweza kupikia watoto wetu mapema.
Tunaandamana na Loko Baldesa, mama ya watoto wanne, hadi nyumbani kwake ambapo anasimulia manufaa ya mradi huo.
Maqaan kiyya Lookoo Baggajjaa.
Tunashukuru SND sana kwa kutuletea maji karibu. Saa hii hatuchoki kama zamani na watoto wetu hawachelewi shule kama kitambo. Kitambo walikuwa wanafuata maji asubuhi, wanarudi wanachelewa shule, lakini saa hii tunawapikia chai mapema, wa maji iko karibu, kwa hivyo wanaenda shule wakati unaostahili.
Takriban wakazi 7,000 wamefaidika na mradi huo.
We realized that water trucking was not going to be sustainable. So with the partnership with the Oxfam and ASAL Humanitarian Network AHN, we saw the need to support a water project that would bring water closer to the community.
SND, in partnership with Oxfam, have really done a tremendous job in enabling people to access clean water and also reducing the burden of searching for water for long distance.
Pia umepunguza uhasama katika jamii.
Hapo awali tulikuwa na shida sana ambayo talileta mgombano katika kijiji na pia katika community ya jirani. Ng'ombe pia inatafuta maji, mbuzi iko pale, ngamia iko pale, na population inashinda ile maji tuko nayo.
Ni mradi ambao umerejesha matumaini kwa jamii ya wafugaji hapa, mradi ambao umeondolea dhiki ya kina mama ya kusafiri mwendo mrefu kusaka bidhaa hii adimu na kuwezesha kukata kiu ya maji. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, kijiji cha Funan Kumbi Sololo, Gatu.